Na mtazamaji, tunaendelea tukizungumza naye Jane Asmiti ambaye tuko naye kutoka maeneo ya Samburu, aliyelazimika kuhama Samburu na kuja kuishi Nakuru kwa hivi sasa. Watoto saba aliwapata kupitia changamoto ama masaibu ya kuozeshwa kwa lazima. Kwa ile ilikuwa kama biashara kama Jane, nafikiri wazazi wako walilipwa walilipwa nini, mbuzi ngapi na ng'ombe ngapi ili kukupeleka?
Ni mbuzi. Mbuzi ni walikuwa wamepatiana mbuzi kama 15 na ng'ombe.
Mbuzi 15 na ng'ombe
Ng'ombe ni 3.
3 na mbuzi 15. Ndio ilikuwa kama kila walichopokea ili kukupeleka kwa huyo mzee. Na sasa hivi wewe unaona ni nini ambacho umekosa maishani mwako ambacho kama ungekifanya wakati wa nyuma usingekuwa hapa zaidi?
Mimi sasa mimi kama nilikuwa na hata nilikuwa nashindwa venye nitaweza fanya, kwa sababu sasa maisha yangu tayari ilishaharibika, sina mwelekeo.
Naam.
Sasa nikashindwa maisha yangu, hata sasa hawa watoto hata inanishinda hata kuwapeleka shule. Kama ningekuwa na uwezo ningewapeleka shule. Hasa nina nyumba hata mwenyewe nashindwa hata kulipa. Juu sina kazi hata napata ya kufanya mpaka watoto wangu waende kwa elimu.
Kwa hiyo nyumba ni ya matope lakini inalipiwa pia bado. Walipa pesa ngapi kwa mwezi?
Nalipangwa shilingi 1000.
Shilingi 1000.
Sasa nimekaa kama miezi 3 hata sijalipa, hata nilikuwa nafukuzwa. Sasa nikashindwa nitaenda wapi na hawa watoto.
Sasa na wale watoto ni saba. Watoto ni saba. Chakula chao tumeona jinsi ambavyo wanabangaiza, unavyotaabika na mayai yale ambayo yameharibika, unayachukua kwenda kuyachemsha, unawalisha. Na je, mavazi yao unatoa wapi?
Mavazi hata ni bado ni shida tu. Juu sasa huna pesa hata kununua hiyo nguo ya kwa hawa watoto wadogo wengine. Sasa unakaa tu unasema tafadhali Mungu akusaidie na njia nyingine.
Kwa watoto wote baba mmoja, lakini watoto wale hawajaona mlango wa shule, hawajaona mlango wa hospitali mpaka sasa hivi.
Hawajaenda shule Mpaka saa hii.
Na mtazamaji, ni kisa cha kusikitisha nacho cha Jane Asmiti. Watoto saba wote hawajafika shuleni wala hawajafika hospitalini, lakini anaishi nao hapo Nakuru. Alikimbia Samburu kwa sababu ya vurugu. Ye mwenyewe hajaona shule. Hospitali ushawahi kuingia maishani mwako?
Hapana.
Mpaka sasa hivi miaka 39 hujawahi kufika hospitali. So mkiugua mwafanyaje?
Sasa tukiwa kaunti ya Samburu, ukiwa mgonjwa, kuna miti tu Hiyo miti tu ya hii iko na matawi.
Miti ni dawa. Ya kiasili.
Unashimba mzizi na panga, unaishamsha.
Nakuwa sawa. Sasa uko Samburu, uko Nakuru. Mtoto akiugua huko Nakuru afanya nini? Kama bado ulibeba akiba yako ya mizizi?
Hapana, sasa venye nimetoka Samburu mtoto akiwa mgonjwa nampeleka hospitali.
Sahi.
Juu sasa nimetoka Samburu nikaona kama nimefika Kenya sasa. Naona kuna mavitio za nini hospitali.
Sasa licha ya kwamba hauna uwezo wa kuwapeleka hospitali, lakini sasa unaziona hospitali. Mtazamaji, ndio hali ilivyo katika mazingira magumu sana ya kuishi. Nambari ya simu ndio hiyo. Huyu nafikiri cha msingi ni kwamba anahitaji elimu. Elimu kwa watoto wake wote saba, makazi bora kwa watoto wake saba, alafu akili yake itatulia zaidi. Wazia wewe unaona saa hii miaka 18, 19 bado kuna purukushani, lakini miaka 12, miaka 13 hapo tayari mtu una mimba tumboni si rahisi. Na ndio safari ambayo Jane Asmiti ameweza kupitia. Nambari ya simu iliyo hapo kwa kile kidogo ulicho nacho, tumtumie. Angalia wanapolala ndani ya hiyo nyumba ni udongo. 0724 268 463. Hayo ndio mazingira ambayo anapitia, na si kwamba tu watoto wote wamekuwa wakubwa. Wa kwanza miaka 14 umesema? Miaka 14 mtoto wa kwanza. Na wa mwisho kabisa wa saba ni mwaka mmoja miezi sita. Miezi sita. Wa kiume ni wangapi, wa wavulana ni wangapi watoto wako saba?
Kiume ni mmoja tu.
Wa kwanza?
Kijana ni mmoja.
Wa kwanza ni wa kike ama wa kiume?
Ni msichana.
Msichana. So wote wasichana wamejaliwa mabinti, alafu kapata mvulana mmoja. Na sasa hivi unaishi peke yako na unapambana na Familia hii peke yako, na ndio maana uko hapa kuona kama wanashajara watakusaidia kwa njia moja ama nyingine. Kwa wale watu ambao wanaendeleza hii mila ya kuozesha watoto wakiwa na umri mdogo, unawaambia nini wewe Jane Asmiti baada ya kile umechopitia?
Mimi sasa, hata sasa nikiwa na hawa watoto wangu wasichana, siwezi kubali kuwauza wakiwa wadogo. Venye mimi nimeona na venye nimeshuhudia, venye nilipeana nikiwa mtoto mdogo, siwezi kuchukua jukumu niuze mtoto mdogo venye mimi nilifanyiwa.
Uwezi. Na kwa wale wazee ambao wanajua, kuna wazee wanakutizama wanajua, kumbe yule bado yupo, maana ulitoroka.
Siwezi.
Wengine wanakuona kwa runinga wanasema kumbe Jane Asmiti. Kwa wale wazee ambao wanaamini kwamba hii ni mojawapo ya mila ambayo lazima ienziwe, lazima iendelee, hii ya kufanya biashara kwa watoto, waozesha kwa umri mdogo, wanakutizama na wanakasirika kusema kwamba hii si mila nzuri. Unaweza washauri vipi kuhusu kuacha hii mila potofu kwa jamii?
Mimi tu ninaomba penye wako wasichukue jukumu ya kuuza watoto wasichana kwa miaka mdogo. Ninaomba tu kama hata kuna wengine wananiona, afadhali mtoto kama msichana umpeleke kwa shule ajue elimu, lakini si umwende apate maisha mabaya penye mimi nimepitia.
Kwa wewe hujui kusoma, hujui kuandika, na watoto wako hawajui kusoma, hawajui kuandika, lakini una imani watafaulu maishani. Naam, mtazamaji, ni kisa cha kuhuzunisha. Sasa tuchukulie swali moja ambalo nataka tulizungumze. Umesema kwamba kule watu katika maeneo ya Samburu watu hawashughuliki na masuala ya elimu. Lakini kule kuna viongozi pia wa nyadhifa tofauti tofauti.
Sasa kama unaweza tokea town, tuko sehemu mbali sana huko ndani. Sasa hata kutokea kama town sio rahisi. Sasa huko ndani hapo kama kwa center hapo ndio unaona tulikuwa tunaona shule moja kitambo. Sasa huko penye tulikuwa tunaishi ni huko ndani kabisa. Sasa hata mtoto sijaiona huko penye nimelelewa tu mtoto amepelekwa shule.
Hakuna. Na wa viongozi wao wanafika huko wakitafuta na kampeni, wanafika ama nyinyi kwenda mfikii kwa chochote?
Sasa huko sasa wakati wanafanya hiyo kampeni, sasa sisi hatutaruhusiwa hata na wazazi kufika huko. Sasa ukiwa huko kwa kishaka kwa msituni, sasa mambo inakupita tu.
Naam. Lakini wazee wenu na nini wanashiriki kuchagua viongozi, wanapiga kura pia wakati wa uchaguzi mkuu?
Sasa sikukuwa naelewa kama alikuwa anaenda kupiga hata
Maana wewe mwenyewe ulipitia shida. Watoto wako washakuuliza baba yao yuko wapi? Maana yule mkubwa wa miaka 14. Na ashakuuliza mbona mama sitoishi maisha haya? Huwa wampa jibu gani?
Sasa hiyo mtoto mkubwa alikuwa ananiambianga, "Mam, ulifanya vizuri kutoroka." Sasa hiyo kutorokanga usiku juu kwetu sasa Pokoto wakikuja usiku unatoroka na watoto. Sasa huko hiyo msituni unakuta kuna simba, kuna nyati. Yaani unapita tu kwa msituni saa ile unatoroka na hao watoto. Sasa watoto wananiambianga tu, "Mam, penye tuko afadhali kama hata hatuendi shule, afadhali tunakaa tu na amani."
Kwa ulitoroka nao usiku hao. Na hukuogopa kama unaweza kuvamiwa na wanyama pori?
Tulitoroka na wamama wengine tu.
Na mlitoka kikundi? Na hamna mpango wa kurudi tena? Maana wanasema nyumbani ni nyumbani.
Sasa mimi ni tulitoroka na hawa, mimi nikashika watoto, nikaenda tu njia yangu. Sasa
Kwa hata hujui wale wenzako wako maeneo gani?
walienda wapi?
Na wao pia walikuwa na watoto wao. Na sasa kwa hiyo hujui kinachoendelea Samburu.
Hata sasa sijui.
Kinachoendelea. Lakini maisha mapya umeanzia Nakuru. Endapo maisha Nakuru yatakuwa sawa, ungependa watoto wako warudi wakaendeleze walete mabadiliko katika maeneo ya Samburu, ama ungependa waishi maisha mengine tofauti katika maeneo ya Nakuru?
Ninaomba tu Mungu awasaidie na maisha mengine mzuri. Nisirudi tena ile maisha mimi mwenyewe nimepitia. Wanataomba tu venye wanaweza ishi vizuri bila matatizo.
Bila matatizo. Una mpango ya kuendeleza familia?
Kweli niko nafurahia tu venye nitasaidika.
Ungependa kuongeza watoto?
Hapana.
Umekataa haraka?
Nimekataa, hapana.
Umekataa haraka sana Jane Asmiti.
Maisha imenikalia mpaka mimi nashindango na mafikira kila wakati.
Sasa hata unashindwa saa zingine ikifika mwisho wa mwezi unashindwa venye utalipa hiyo nyumba. Una maisha mzuri, maji unanunua, chakula ndio hiyo upati. Sasa unashinda tu ukiwa na mafikira kila wakati.
Na ushajaribu kutafuta kazi kwa Nakuru sehemu tofauti tofauti, ama ni pale pale kwa kukupekea? Kama umejaribu sehemu tofauti.
Unaenda saa zingine.
Una kitambulisho cha kitaifa?
Eh.
Wewe unacho kitambulisho?
Eh.
Unacho? Watoto wako wana vyeti vya kuzaliwa?
Kwa sasa huko nyumbani kaunti ya Samburu sijaipeleka watoto kliniki.
So hawana watoto.
Eh.
Pia ungependa wasaidiwe kwa sababu ni kitu cha maana hicho, vyeti vya kuzaliwa.
Eh. Eh.
Kwani ukweli kwa sababu kule mnazaa tu nyumbani, kwa hiyo
Nyumbani. Hata kwa msituni tu.
hata kwa msituni. Kwa hiyo hawana vyeti, lakini wewe angalau una kitambulisho. Unacho kitambulisho cha kitaifa?
Eh. Eh.
Lakini cheti chako cha kuzaliwa uko nacho?
Ya, hata mimi mwenyewe sijapelekwa kliniki. Ni nyumbani tu.
Kwa pia wewe hauna.
Mimi sina.
Na watoto pia hawana. Mtazamaji, kama kuna usaidizi, nafikiri wa Jane Asmiti ni usaidizi mara nyingi tu sana. Anahitaji elimu kwa watoto wake. Yeye anaweza ipata ya ngumbaru, labda pengine akajua tu yale ya kimsingi ya kujisomea hiki na hiki. Maanake sasa mtu akakupa biashara, hesabu za pesa zitakushinda, si ndio? Ama wajua?
Ninaelewa.
Waelewa?
Eh.
Huwezi pigwa chenga na pesa katika biashara ya mwenyewe?
Hapana.
Waweza jitahidi.
Eh.
Lakini kusoma nini ndio itakuchanganya changanya, kuandika na vitu kama itakuchanganya.
Kuandika.
Na kila watoto wako na wasaidia, labda kama mna simu nyumbani tu wajisomee, waangalie vitu, ama pia ni ngumu?
Sasa ni kuangalia kama kitu kwa simu, sasa siwezi mpaka niite mtu aniangalilie.
Mtu akuangalilie.
Ni juu sasa sijapitia kwa kalamu.
Kwa hiyo mko katika dunia yenu tofauti. Mtazamaji, nafikiri kufikia hapo mimi nitakuwa na mshukuru tu dadangu Jane Asmiti ambaye amezungumza na sisi hapa kwa kweli kwa hisia sana. Maisha yake aliporwa maisha yake, mimi nitasema, maana yake miaka 12 kumuozesha mtu kwa sababu ya ng'ombe watatu na mbuzi 12, sidhani kama ni haki, lakini ndio mila wakati huo ilikuwepo. Lakini sasa hivi anashauri watu wakisema kwamba hizi ni mila potofu. Wale watoto wanakuangalia huwa saa ingine wanashindwa maisha yao yataendeleaje. Labda kuna mengine hujawaambia watoto wako tangu kutana, maana yake unapambana. Ukiangalia ile kamera pale, watoto wanakutizama nyumbani, wako kwa majirani wanaangalia. Ungewaambia watoto wako kitu gani? Maana yake wao ni hawataki kukata tamaa maishani. Ungewaambia kitu gani?
Mimi tu ninawaambia nikisaidika niwapeleke shule, sasa wajue elimu na wakisoma wataweza kujisaidia.
Elimu ndio msingi wa maisha.
Wakisoma na wakimaliza hata shule watajisaidia maisha yao.
Asante sana. Shukran sana mtazamaji. Jane Asmiti kutoka maeneo ya Samburu anayeishi eneo la Nakuru kwa hivi sasa. Watoto 7 amejaliwa na Mwenyezi Mungu katika mazingira mazuri tu, licha ya kwamba kuolewa kwake kulikuwa kwa utatanishi sana. Amezaa watoto msituni, hawajajua hospitali. Na yeye mwenyewe amezaliwa msituni, hajajua hospitali, hawana stakabadhi zozote za hospitalini, lakini wamekuja Nakuru kuanza maisha upya. Malazi ya kubahatisha, mavazi ya kubahatisha, masomo ndio hata hawajayafikiria. Tuwasaidie. Nambari ya simu iko katika runinga 0724 268 463. Kila la heri Jane Asmiti. Mipango ya Mwenyezi Mungu. Anasema kuna msemo mmoja wa Waswahili unasema Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kilema alafu akakunyima na mwendo. Yaani akikupa shida atakupa mbinu za kuepuka shida. Mimi na imani mambo yatakuwa mazuri.
Sawa.
Pole sana na usikate tamaa.
Asante.
Na ndio kurasa hiyo ya shajara ya Jane Asmiti. Asante sana mtazamaji, tukirudi tutakuwa tunaangazia mengine katika taarifa zetu kuu. Asante sana. Utakuwa salama.
Asante.
Sasa.